بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Shawwal mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wa 16، ذم الغيبة والنميمة والسخرية. Tulifikia قول المصنف رحمه حفظه الله قال: وأما السخرية فهي خصلة ذميمة وخلة لئيمة، إذا اتصف بها المرء أضرت به إضرارا عظيما، وكانت موجبة لإخلاله بأخوة الإيمان. أما السخرية، kuwafanyia watu maskhara, kuwacheka watu, kuwadharau watu, kuwacheka na kuwaona si chochote, kule kuwafanyia maskhara watu, sukhria, ni sifa mbovu sana na ni mojawapo katika tabia mbaya ambayo mtu akisifika nayo humdhuru madhara makubwa sana, bali huwa tabia hii ni yenye kumwajibishia mtu kama huyu kuwa na upungufu mkubwa sana katika undugu baina yeye na ndugu zake wa Kiislamu. Wasukhriyatu walidatu lihtiqar, na sukhriya ni maskhara yamezaliwa na alihtiqar, kuwadogosha watu na kuwadharau. Walihtiqaru walidu alkibri, na kuwadogosha watu na kuwadharau watu kumezaliwa kutokamana na kibri anachokuwa mtu nacho. وهذه صفات ذميمة يتوالد بعضها من بعض, na hizi ni sifa mbovu mbaya ambazo baadhi yake huzalisha nyingine. Wasawatun mashina yatatabau ba'daha ala ithri ba'dhin, hizi ni sifa mbovu, ni adabu mbovu, ni tabia mbaya ambazo hufuata hii baada ya nyingine. Kwa mtu akiwa na kibri atawadharau watu, akiwadharau watu atawafanyia maskhara watu. Hivi ndivyo zinavyozaana tabia hizi. Qala wa fi alhadith qala sallallahu alayhi wasallam bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim, ay yakfihi haddan wa nasiban min ash-sharri an yakuna bihadhihi as-sifa. Yatosheleza mtu kuwa na sehemu kubwa ya shari kule kumdharau ndugu yake Muislamu. Kumdharau yatosheleza kuonyesha kuwa ana sehemu kubwa katika shari. Kwa hii sifa ya kumdharau ndugu yako ya kutosheleza wewe kukuonyesha kuwa wewe ni mtu wa shari.
Si mtu wa khairi. Yahqiru akhahu almuslim thumma yatawalladu an dhalika alistihza' bihi, thumma yatawalladu an dhalika alistihza'u bihi was-sukhriyatu minhu wat-tahakkumu bihi. Mwanzo amdharau ndugu yake, kisha yazaliwa baada ya hapo kumfanyia istihzai na maskhara, akawa amchokoza na kumuona si chochote yule mwenzake Muislamu. والسخرية تنشأ في المرء عندما ينظر إلى نفسه المقصرة بعين الرضا. Na hii sukhriya, kule kuwabeza watu na kuwatupia maneno ya maskhara na kuwadharau, asli yake ni kuwa mja ajitizama nafsi yake iliyo na upungufu, lakini kwa jicho la ridhaa, yani ameridhika na vile alivyo, ajiona yeye alivyo amekamilika. Wayanzuru lilakharin bi'aini lintiqas, lakini akiwaangalia wenzake awaangalia kwa jicho la mapungufu, kupungua, amuona yule ana upungufu, yule ana upungufu, yeye ndio amekamilika. Fayaluku hinaidhin a'radahum tahakkuman wa sukhriyatan wa istihza'an, kisha yuanza kula sasa heshima za wenzake, a'rad za wenzake. Yaluku yani kama ala kitu sahari kabisa, atafuna kwa usahari kabisa ardhi za wenzake, heshima za wenzake, akawa afanyia maskhara na istihzaa au chokoza, aona si chochote hao. Ili jambo utaliona mara nyingi sana kwa mtu mwenye kibri, asli yake ndio anakuwa namna hiyo. وكلما أوغل المرء في الإجرام وتمادى في الآثام زاد حظه من الانتقاص لأهل الإسلام. Na kila mja akizama zaidi katika ukosefu na uovu, kazama katika madhambi, ndio huzidi sehemu yake ya kuwatia mapungufu ndugu zake Waislamu. يقول الله عز وجل إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. Hakika wale wakosefu waovu walikuwa ni wenye kuwacheka wale walioamini. Wa idha marru bihim yataghamazun, na wakipita wafanya ghamz ghamz kwa kuishiriana, wakonyezana, muona huyo fanya hakuna kama yeye, watu wa peponi wao tu wenu, yeye tunajiona shafika, angalia kanzu yake vile iko, fanya ndevu kama sijui nini, aanza kufanya nini, istihza, huko amuishiria mwenzake, yule mtu hamuoni pale. Na hii tabia iko sana, waliyadhu billah, na si tabia nzuri. Wala yastahin muslimun nasihun linafsihi biamri as-sukhriyati ayyan kana amruha, na muislamu asilione ni dogo yule anayejipendelea khair nafsi yake, asilione ni dogo jambo la kuwafanyia watu maskhara, vile litakavyokuwa jambo lake, asiwaone watu wafanyiwa tu maskhara akawadharau wenzake. Wa mahma kana suratuha, vile itakavyokuwa sura yake kule kuwafanyia maskhara watu, hata kama ni kwa ishara pia. Faja'ala Allah, jazakallahu khairan. فجعل الله عز وجل هذا التغامز والسخرية قرين الإجرام ومتولد عنه. نعم. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya tulisoma hapo nyuma, angalia amesema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, akafunganisha baina ya ukosefu na uovu na kuwacheka wengine na kuwafanyia maskhara wengine, kwa ni vitu viwili vienda sambamba. Kwa Muislamu asidharau jambo la kumfanyia mwenzake maskhara, vile itakavyokuwa jambo lake, vile itakavyokuwa sura yake yale maskhara, hata kwa kutumia ulimi peke yake, kwa ishara ama macho. Wa mahma dhanna sighara hajmiha, vile atakavyodhania Udogo wa lile jambo la maskhara. Fa inna amraha 'inda Allahi 'azim, sababu jambo la maskhara kumfanyia sukhriya mwenzako na istihza mwenzako, jambo lake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno, jambo lake ni kubwa mno. Waqad yaskharu mar'un min akhar wa yakunu al-maskhuru minhu المستهزأ به خيرا عند الله عز وجل من عشرات بل مئات من مثل هذا الساخر. Wakati mwingine aweza kufanyiwa mtu maskhara, akawa yule anayefanyiwa maskhara ni mbora kuliko mamia ya yule anayemfanyia maskhara. Yule anayedharauliwa akawa ni mbora kuliko yule anayemdharau mara nyingi sana. Wakapangwa 200 wale hawafiki daraja ya yule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum, enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, huenda wakawa ni wabora kuliko wao. Na ndivyo ilivyo, haiwezekani kuwa wewe wamfanyia istihzai mwenzako kisha wewe ukawa mbora kuliko yeye, kwa sababu kwa tabia hiyo istihza tayari wewe ushakuwa nini? Ushakuwa duni. Sio mfahamu? Hiyo tabia tu wewe kuwa nayo tayari wewe uko chini ya yule unayemfanyia tabia istihzai unayoifanya. Na kuna watu wako hivyo na aona sifa. Kuna watu wengine ni apenda yeye wenzake afanye istihzai, wachekwe, watu wawadharau, lakini kiukweli mwisho wa kuisha mpaka yeye ndio yuo ni maskhara kwa watu. Yani mpaka watu wakimwona ashakuja bwana, manake daima yeye ni kuwafanyia watu istihza mpaka watu wamchukulia ni mtu ambaye hachukuliwi kitu cha maana mbele yao. Kuna watu ni tabia yao, tabia yake iko hivyo, yeye daima afanyia watu istihza na kuwadharau. Allah subhanahu wa ta'ala akataza hili jambo, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, huenda wakawa wale ni wabora kuliko yeye. Wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda hao wakawa wabora kuliko wao, hao wanaowafanyia istihzai wakawa wabora kuliko wao. Na kama nilivyotaja, na ndivyo hivyo wakati wowote ukimdharau mwenzako ashakuwa yeye ni mbora kuliko wewe. Kwa yale madharau unaokuwa nao tayari wewe ushakuwa duni, sababu hiyo ni tabia mbovu. Bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim, kuna zaidi ya hilo. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala msivunjiane heshima wala msiitane kwa majina ya kejeli, jambo ambalo leo limekithiri sana, watu kuitana kwa majina ya kejeli, na ajua haswa yule mtu haridhiki ili jina nkimpa, lakini ndio atampa nalo. Amwangalia ampende jina kulingana na sura yake, atampa jina. Mfupi hivi atamuita jina fulani, kama ni mnene hivi atambandika jina fulani, kama amekonda ataitwa jina fulani. Yani waangalia tu yule ampe jina gani yule. Na subhanallah, angalia watu walivyokosa tabia za Kiislamu. Utaona lile jina ambalo yule mtu alichukia ndio laenea zaidi kuliko lile jina ambalo yeye alipenda. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Hapa wanaoviona sema hata mtu akiwa na majina mawili kwa mfano yote mazuri, liangalie lile bora zaidi ndio mwite nalo. Kwa mfano yule mtu aitwa Ali na watu wamezoea kumuita kwa kunia yake Abu fulani, pengine Abu Ahmad mfano, Abu Muhammad, Lakini akiitwa kwa kunia yake afurahi zaidi kuliko kuitwa kwa jina lake. Katika hali kama hii basi wewe mwite kwa kunia yake, Abu Muhammad, mwite hivyo hivyo. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Hii ingia katika hii aya, bimaana uchunge yale maneno useme yaliyo bora zaidi. Lakini kijambazi, mwita mwenzake kijambazi, bwana sitaki hilo jina, kwenda akuita oh jamaa aitwa kijambazi huyu. Ujinga, ujinga wa hali ya juu afanya. Ye hajui ile dhambi anayobeba mbele ya Allah. Mtu ashakwambia mimi sipendi bwana kuitwa hivyo, ndio nitakufanyia kusudi. Afanya kusudi sasa, bwana mimi sipendi hilo jina, atamuita hivyo hivyo. Kuna wengine mpaka urusha mawe akiitwa jina fulani hataki, lakini atamuita hivyo ili arushe mawe kusudi tu. Kisha akipandwa na hasira yule mtu ndio furahi basi, furahi sana. Kulikuwa na mzee mmoja, Allah yaghfir lahu warhamhu, watu wa zamani ambao tuliishi zamani wakumbuka ili jina. Mzee maarufu sana kule sehemu za Mombasa ndani kule majengo hapo, alikuwa mfupi hivi, na kulikuwa na soda inaitwa Vimto. Sasa hakuna tena namna hiyo siku hizi. Hiyo soda peke yake ndio inajulikana, maana ilikuwa fupi ile soda. Siku hizi hata Vimto pia ndefu. Zamani ilikuwa kuna soda inaitwa Vimto fupi hivi. Wale watu walioishi wakati ule waelewe. Sijui kama bado mpaka leo iko fupi hivi, wala sijui kama iko tena hiyo soda, lakini yalla. Sasa bwana yule mzee akipita, watu wakusanyika kando hivi, Vimto, la ilaha illa Allah. Yale yani subhanallah. Na wao ndio sababu watu hawajui yale matusi atakayokutukania mamako na babako wewe utashangaa. Sasa huyu anayefanya hivi haingii katika laana Allahu man laana walidayhi. Masahaba waliposhangaa wakasema huyu si yamtukana mamake fulani na yeye pia yatukanwa, yeye ndo akawa sababu amelaaniwa. Sasa wewe wajua yule nikimwambia hivyo atanitukania mimi mamangu, babangu, atakutukania watu wote wanaowakuhusu. Lakini jamaa waketi kando pale, Vimto, para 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 para, tukana tukana tukana, akishanyamaza Vimto, atukana tukana. Akipita mtaani watu wote wakimbia, si wote wakimbia, awakimbia ili wamwite. Ukikaa karibu atembea na bakora, mtu mzima tena atakupiga bakora ukimwita hivyo karibu naye. Kuna bwana mmoja nakumbuka alimvunja mkono, amuita Vimto, na yeye alipenda, alimpiga fimbo ya mkono akamvunja hapo. Yani mtu hataki hilo jina kwa kiasi hiki. Lakini vile tulivyokuwa wapumbavu na sisi wengine tulikuwa wadogo hivi, tuona wakubwa zetu ndio wanavyofanya. Lakini si ndio maisha ya ukhurafi? Wale makhurafi walikuwa hawasomeshi watu hata bali waweza muona yule maalim pekee Vimto, maalim huyo wa chuoni kweli, hataona ni sawa sawa tu kama kawaida tu, watu wachukulia mambo ya kawaida tu. Na ndio maana utaona watu wa zamani wale, kila mtu ana majina ya kubandika, kila mtu ana majina, kila mtu ana majina ya kubandika. Hata juzi tulikuwa Zanzibar pale, tukaambiwa kuna mahali kwaitwa kwa Haji Tumbo, kwa Haji Tumbo. Basi ndio inavyokwenda. Mtu akiwa na tumbo kidogo, tumbo, yeye hataki kuitwa hivyo bwana, ataitwa tumbo mpaka jina lake linakuwa hivyo sasa. Ana wasikia fulani papayu, kumbe maskini kile kichwa chake kidogo kembamba kembamba hivi, kitwa papayu. Papayu, kila mmoja bandiko lake. Kuna majina ya ajabu ajabu wasikia. Subhanallah. Wallahi tabia mbaya sana, tabia mbaya sana. Wala tanabazu bil alqab, bi'sa ismu alfusuq ba'da aliman. Allah subhanahu wa ta'ala sema ni vibaya kutumia jina baya baada ya kuamini. Mtu amuita jina la ufiski, jina bovu, kamuita jina baya si sawa. Kisha akasema waman lam yatub faulaika humudh dhalimun, na wasiotubu Hao ndio wenye kudhulumu. Nataka kuwa katika hao bwana waliojidhulumu nafsi zao bwana. Hizi ndio adabu anazotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala baina yetu. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله، الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى سمع: ينهى تعالى عن السخرية بالناس. الله سبحانه وتعالى akataza kuwafanyia maskhara watu, kufanyia istihzai watu. وهو احتقارهم والاستهزاء بهم، nao ni kuwabeza na kuwafanyia istihzai. كما ثبت في الصحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: الكبر بطر الحق وغمص الناس، ويروى وغمط الناس، والمراد من ذلك احتقارهم واستصغارهم، وهذا حرام. Kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu, ukawadogosha wenzako, hii ni haramu. Fa innahu qad yakunu almuhtaqaru أعظم قدرا عند الله وأحب إليه من الساخر منه المحتقر له. Asema kweni huenda yule anayedharauliwa yule ikawa daraja yake na cheo chake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi na apendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala min as-sakhiri minhu al-muhtaqiri lahu, kuliko yule anayemfanyia istihzai na kumdharau. Walihadha qala: ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum. فنص على نهي الرجال وعطف بنهي النساء. Allah hapa akataja makatazo kwa wanaume, kisha hapo hapo akataja na makatazo kwa nani? Kwa wanawake. وقوله ولا تلمزوا أنفسكم أي لا تلمزوا الناس. والهماز اللماز من الرجال مذموم ملعون. Akakataza Allah subhanahu wa ta'ala na kusema wala talmizu anfusakum, akawakataza watu kuvunjiana heshima na kufanyiana lamz hata kwa ishara pia. Muona huyo ukufanya maskhara hivi. Na hao wote wamelaaniwa, waliyadhu billah, kama qala ta'ala wailul likulli humazatin lumaza. Falhamz bilfi'li, hamz kwa kuishiria, hata kwa kunyosha mdomo ama kwa kunyanyua nyusi, hiyo ni hamz. Na lamz ni kwa kutumia ulimi, akawa msimanga yule mtu kwa kutumia ulimi, yote yamekatazwa. Kama qala hammazin masha'in binamim, ay yahtaqiru an-nas wa yahmizuhum ta'inan alayhim, wadharau watu haya na kuwasimanga na kuwataja kwa ubaya. Wayamshi bainahum binnamimati wa hiya al-lamz bilmaqal, kisha aeneza baina yao au atembea baina yao na umbea, na hii ni kutumia lamz kwa maneno, yani awasimanga na istiza kwa kutumia ulimi. Kwa hamz ni kutumia vitendo, ishara, na lamz ni kutumia ulimi, awaponda watu kwa kutumia ulimi wake. ولهذا قال ها هنا ولا تلمزوا أنفسكم، كما قال ولا تقتلوا أنفسكم، أي لا يقتل بعضكم بعضا، يعني msiuane baadhi ya wenu kwa wengine. قال ابن عباس ومجاهد وسعيد بن جبير وقتادة ومقاتل بن حيان ولا تلمزوا أنفسكم أي لا يطعن بعضكم على بعض، wasifanyiane taani baadhi ya wenu kwa wengine. Sio sawa kwa Muislamu kumfanyia mwenzake hivyo. وقوله ولا تنابزوا بالألقاب أي لا تتداعوا بالألقاب, msiitane kwa majina ya kupagaza mkabandikana majina mabaya mabaya. Angalia, haya yote yamekatazwa kwa ajili ya kuchunga undugu wa Uislamu. Ukitizama makini, malengo ya kukatazwa tabia zote hizi ni kwa sababu ya kuchunga undugu baina ya Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala, kila jambo ambalo ni sababu ya kuvunja undugu baina ya Muislamu na mwenzake amelikataza. Miongoni mwao ni haya. Qala wa hiya allati yasuu ash-shakhs sama'uha, Ni yale majina ambayo mtu husikia vibaya akisikia mtu amuita, hapendi kusikia jina hilo. Kwa hivyo hataki kuitwa hivyo, usimuite hivyo, usimwone mwenzako kwa mfano amekonda, umwite wewe toothpick, Fido Dido. Zamani kulikuwa na kibonzo chaitwa Fido Dido, kimechorwa kama kijiti hivi, alafu vinywele hivi, kitembea hivi, kibonzo kile kwenye soda inaitwa 7 Up. Sasa jamaa aitwa Fido Dido akiwa nkonda, akivaa miwani macho nne. Yani jamaa balaa tu, hawakosi la kusema, watu husema tu wao. Haya yote makosa, wallahi yote makosa, si sawa kufanya istihza na maskhara kama haya. Wa fil hadithi rubba ash'ath, insha Allah kuanzia hapo kuja kupaeleza kikao kitakachokuja. Kuna ndugu zetu wale ambao ni walimu kule Buraq wahitajika sasa hivi, tusimamia hapa. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.